Na kama madhabahu yapo, madhabahu ni nini? Madhabahu ni roho huwa ina creatiwa ama inatengenezwa na watu wawili ama watatu. Sema amen. Why? Kwa sababu madhabahu inaweza kuwa ni baba yako na mama yako walileta either mganga ama wakaenda kwa ushirikina ama wakaleta muroki kwa familia yenu. Akaambiwa tunataka ufanye hivi na hivi, na yeye akachinja ng'ombe ama akachinja mbuzi ama akachinja kuku, whatever it is. Akafanya ibada ambayo isiyo mwabudu Mungu, akaenda against na sheria ya Mungu. Hiyo ndio inaitwa madhabahu iliyo against na Mungu. Haleluya. Na wewe ukasaliwa ndani ya hiyo madhabahu. That's why unaona Mungu anaweka mkazo, anamwambia Gideoni, vunja kwanza madhabahu ya baba yako aliye naye ili unijengee mengine. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu mawili hayawezi yakafanya kazi kwa pamoja. Lazima moja inyamasishwe ndio ile ingine ikaongee. Come on. Madhabahu mawili hayawezi kufanya kazi kwa pamoja. Lazima moja inyamasishwe ndio ile ingine ikaongee. Sasa kama yako ile inaongea ni ya kishetani, ya Mungu haiwezi ikaongea. That's why maandiko inasema Mungu akamwambia Gideoni, vunja kwanza madhabahu ya baba yako ndio ukanijengee mengine. Sema amen. Mungu kwa nini anapeana hiyo utaratibu kwamba vunja madhabahu ya baba yako? Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba madhabahu yanayofanya kazi kwako hayawezi yakakusaidia. Madhabahu yanayojirudia ni nini? One, babu yako alikuwa na madhabahu ya ulevi. Aidha alizeeka akafa ama yuko hai. Lakini ile madhabahu ya ulevi baba yako alipozaliwa ikampata pia yeye. Kwa nini? Maana ni madhabahu ya kujirudia. Ikarudi kwake tena. Wewe ukazaliwa na baba yako na mama yako. Ile kitu baba yako alipitia na wewe sasa ikakukamata. Why? Kwa sababu ni madhabahu ya kujirudia. Kama si madhabahu ya kujirudia, ingeenda pamoja na babu yako alipokufa ama alipozeeka, ingeenda na yeye. Lakini kwa sababu ni madhabahu ya kujirudia, that's why iko na baba yako, iko na wewe, na sasa inaenda kwa watoto. Sasa hii madhabahu ya kujirudia lazima ikufe hii wiki kwa jina la Yesu. Sema amen. Ya pili, kuna kitu kilikuwa kinakusumbua. Kuna mambo yalikuwa yanakufuata. Na siku moja ukafanya ibada ama ukaokoka. Twende pale kabla hujaokoka. Kuna vitu ilikuwa inakusumbua kabla hujaokoka. Ulipookoka zikaisha, na hata ukasimama ukamshukuru Bwana. Ukasema asante, nilikuwa mlevi, tangu niokoke ulevi uliondoka. Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen. Siso ni ile watu walifanya the same. Uliposimama ukasema nilikuwa malaya na sasa tangu niokoke umalaya iliisha, ninamshukuru Bwana. Watu walipiga makofi. Sema amen. Lakini kwa sababu ni madhabahu ya kujirudia, kabla hujaolewa ulikuwa na boyfriend kama wanne. Ulikuwa unachagua, unachagua, ukachagua mmoja, ukasema huyu ndiye ananioa, akakuoa. Sasa umekaa na bwana yako mfano 20 years ama 15 years. Leo hii tunaongea, bado unasikia kuongeleshwa na wanaume wengine. Nini inatendeka? 15 years ile madhabahu haijaongea. Lakini baada ya 15 years ile madhabahu imeanza kuongea, maana ni madhabahu ya kujirudia. Imekaa na ikarudi kwako. Sema amen. Kuna mambo ulikuwa naye, ulikuwa mlevi. Ulevi kaisha na ukawa sawa. Nowadays 2023 ukiona pombe ikitangazwa kwa TV unameza mate. Unakumbuka nimeokoka, unasema rika ta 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 ta. Kwa jina la Yesu shindwa sana. Ukipita karibu na mbaa ukiona machupa unasikia ninaweza nikatumana ngwarana. Ya? Unasikia ningefanya ninge lakini niko na Yesu. Sema amen. Ulisema hivyo hivyo jana.
Ulisema hivyo last week, lakini this week Friday ukasikia kabisa ni kama kuna kakitu kanakurudia. Inua mkono, sema madhabahu ya kujirudia lazima ife hii wiki. That's why unapata ya kwamba sometimes unashangaa sana. Uliacha ukiwa maskini, ukakuja ukawa tajiri, pesa ikaingia, ukafanya project. Sasa ukiangalia mbele, pesa inaisha kama polepole. Ile madhabahu ya umaskini inajirudia kwako. Kama utaniamini na kama utaamini Yesu wangu, hiyo madhabahu haitakurudia. Itaenda vile ilienda na tutafunga hiyo mlango kwa jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Madhabahu ya kujirudia. Genesis, Ibrahim alienda akamsema mke wangu ni sister yangu. Nisome maandiko yale. Genesis. Mke wangu ni sister yangu. Hey, tunamuona naye mwanae Isaka. Naye anasema mke wangu ni sister yangu. Madhabahu ya kujirudia. Ili Ibrahimu akaianza na ikarudia kwa mwanae. Genesis inasemaje?
Mwanzo mlango 20 mstari wa kwanza na wa pili.
Aha.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini.
akakaa katika Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
Aha. Aha.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
Huyu ni ndugu yangu, ni sister yangu kwa ufupi.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara.
Sema amen. Akamnena huyu ni nani? Enda kwa Genesis hapo mbele kwa Isaka. Genesis 20.
26 mstari wa 6.
Yes, angalia vile Isaka alifanya the same.
Isaka akakaa katika Gerari.
Isaka akakaa katika Gerari.
Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliongopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Aha. Mtu mmoja asema amen. Ibrahimu akadanganya mke wake ni sister yake. Madhabahu ya kujirudia ikarudi kwa mwanae Isaka, naye mwanae Isaka akasema bibi yake ni sister yake. Kuna mambo baba yako alifanya na sasa inakurudia. Uliacha kama imeisha, lakini bado unaiona. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kila madhabahu ya kujirudia kwa maisha yangu haitajirudia tena. Sema ninafunga hiyo mlango kwa jina la Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Kuna mambo uliacha imeisha, lakini leo unaionanga moja moja. Sema amen. Wewe uliambiwa kitu na mama yako na baba yako, mkakosana, haukutaka kusikia. Wakati ulikuwa na miaka 15, miaka 20, ukawa ulikuwa na kichwa ngumu, ukitumwa unachelewa, ukienda haurudi mapema. Basi sasa madhabahu ikakungojea, ukaoa ama ukaolewa, umezaa watoto, wamefika ile miaka 15, 17, 18, 20, ile madhabahu ya kujirudia imeingia kwao. Unamwambia kitu hasikii, alafu sasa unaleta prayer request. Tell your neighbor, rudi nyuma uone ni madhabahu ya kujirudia. Sema amen. Sema haleluya. Uone ni madhabahu ya kufanya nini? Ya kujirudia. Madhabahu ya kujirudia inarudi kwako. Umeolewa, ile roho ulikuwa naye kabla hujaolewa ya wanaume wengi ama wanawake wengi, bado hiyo roho ulipoolewa ikatulia. Inatulianga. Tell your neighbor, inatulianga. Lakini ikiamua kurudi utajipanga. Hujaiona mtu ako na movie nywele nyeupe, anatafuta watoto wa shule.
Mpaka unamwangalia, umerokwa, si kurokwa, ni madhabahu ya kujirudia. Kabisa. Mpaka unaona mtu anasema mimi niliacha hii takataka imeisha. Ni madhabahu ya kujirudia. Kile kilikuwa kinakukula kilirudi tena pole pole kikaingia. Karibu First Lady. Sema amina nzuri. Ulikuwa wewe ni mtu wa wizi, ukaokoka. Haleluya, nimeokoka kabisa. Leo hii unaiba fungu la 10. Hauvunji duka ya mtu, hauibi pesa ya muhindi, lakini unaiba fungu la 10. Ni the same spirit, madhabahu ya kujirudia. Sema amen. Kwenu nyumbani uliona baba yako akiteseka na mama yako wakiwa na umaskini wa hali ya juu, ukaokoka na ukaweka bidii ukapata pesa. Leo hii madhabahu ya kujirudia imerudi tena. Pesa zako zimeisha, umeanza kuhangaika, watoto wanahangaika, unarudi pale pale kwa baba yako na mama yako. Lakini tutakataa na tutavunja kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili, sema madhabahu ya kujirudia haitakuwa na uwezo kwangu. Ulikuja hapa kwa madhabahu, sema hapa, hata tusiende mbali. Ulikuja hapa ukapanda hapa, ulikuwa na pressure ikaisha. Oh, hallelujah, nimepona. Ukaondoka. Ulipanda hapo ukapata kazi. Ukapata kazi. Ukaenda ukasahau Mungu. Na si ati umehama kanisa, uko tu hapa hapa. Namaanisha nini? Kuna kitu uliombewa hapa. Lakini ukiangalia kwa umbali, hata kama usemi, kimerudi. Kujikasa tu umejikasa. Sasa tell your neighbor, wacha kujikasa. Sasa ongea ukweli, sema tu kimerudi. Kabisa vile uliniona hivi niliimba worship moja. Hii riba kikaondoka, ukasikia fili, sema fili. Fili kabisa, yaani miezi 3 mwaka moja umekuwa very strong. Lakini nowadays kimerudi. Sasa usemangi, unakaanga tu umejikasa. Nitasema apostle aonaje? Hapana. Imerudi, imerudi. Tell your neighbor, ilirudi. Sema amen. Wacha kujifanya ati unaumia. Tell your neighbor round hii. Mpige kofi mwambie round hii. Mpige pige mwambie round hii. Madhabahu ya kujirudia itarudi kwao. Wewe sio strong kuliko Isaka. Sema amen. Kuna watu wanavaa sex dress. Sema sex dress. Ama nguo za kutract usherati. Aidha ni mwanaume ama mwanamke. Ukimwangalia tu amevaa nguo ya kutract usherati. Ni gani? Ni ile nguo unavaa mwili yako inaonekana. Inaweza kuwa refu lakini imeshika kila foundation ya mwili wako. Kama uko na bumps imeshika. Kama uko na zingzang imeshika. Sema amen. Ikifika hapo unasikia watu wanakohoa. Utakohoa bure tu. Utakohoa lakini itaisha. Sema amina nzuri. Fatia Yesu makofi mazuri. Unajua ikifika hapo inagonganga. Ukohoe usikohoe, madhabahu ya kujirudia lazima iishe. Sema amen. Uliacha ukiwa sawa, lakini unashangaa. Nowadays hata wewe nguo unavaa mpaka mtu hajaokoka anakuuliza, hii nguo umevaa ni nzuri kweli? Wanawake mfano ni watu wa kujitengeneza. Unaweza ona mwanamke amevaa tu nguo, ukimwangalia tu nguo ni kubwa, lakini ndani hakuna kitu. Wacha kunyeshe, siku moja kunyeshe kwa barabara. Tunaona mtu anangoa nguo na kama anangoa nyasi. Imeingia kila mahali kwa sababu haukujitengeneza. Haukujitengeneza. Sema amen. Inaitwa sex dress. Nguo za usharati. Patana na mwanaume hajavaa ile ingine, amevaa tu kinyasa na kilongi na ni kikubwa. Ukimwangalia akitembea tu kila kitu kinaimba haleluya. Kinaimba. Unaangalia unaona huyu mtu si mzuri. Tell your neighbor, funga vitu zako mzuri. Salimia mtu mwambie funga vitu zako mzuri. Ile madhabahu ya kujirudia ya ukahaba ilikurudia. Unajua watu wengi hawataki kusema hii. Ulikuwa na wanaume kama wanne watano kabla hujaolewa.
Na wote ulipita na wao, wote, hakuna mmoja ulimwacha bure, wote walipita na wewe. Sasa ukaolewa na ukaokoka na ukatulia. Sasa madhabahu ya kujirudia imerudi ukiwa kanisani ndani kabisa. Ni vile usemi, lakini hata ukipinduka unasikia nataka makao. Ni vile usemi sana, napinduka kidogo nasema ni kama ninataka muimbaji hapa. Unaona? Kabisa unasikia karoka na kusumbua. Unaona mtu anaona muimbaji ametoka hapa ameenda kwa choo. Unaona naye anachomoka, kama ni mzee hapa ama hapa naye anachomoka. Yaani mradi tu akutane pale amuulize sasa. Hiyo tu. Si ati utaongea kitu kingine, kumwangalia tu mwambie tu sasa. Yaani kumwambia tu sasa, kila mwili imesema sasa. Na unapata kwa kanisani tu na anarudi, unaona tu ukiona tukiimba praise unaona hallelujah hallelujah, unaona anaanza kujifinya. Oh yes, unafikiri ni style, sio style. Kumeharibika. Ni madhabahu ya kujirudia. Sema amen. Kama ni mwanamke, unaona anafuata tu mwanaume. Wanawake watongoza wanaume kwa macho. Wanaume mjue hivyo, wanawatongozanga kwa macho. Sisi tunaongea, lakini wanawake ni macho. Macho tu na mdomo. Anapindua macho, unaona vile anakuangalia, sio vile anaangalianga. Smiling yake, ana smile smiling nyingine, hasmile na Njoroge, lakini ana smile na nani? Na Safari. Vile ana smile, hata vile anakusalimia style nyingine. Unaona anakusalimia habari ya masiku, unaendeleaje? Mwambie tu direct, madhabahu ya kujirudia imerudi kwako. Kuanzia leo ukiona mtu aina hiyo muulize, umejitambua kwamba madhabahu ya kujirudia imerudi kwako? Mwambie madhabahu ile uliongopa ilirudi. Piga magoti nikuombee. Sema amen. Sema madhabahu ya kujirudia. Si tumesoma maandiko inasemaje? Ibrahimu akadanganya mke wake ni sister. Kijana yake naye akadanganya nini? Bibi yake bado ni sister yake. Kwa nini? Madhabahu ya kujirudia. Maombolezo 5 mstari wa 7. Mstari maandiko inasema baba zetu walitenda dhambi na hata wako, na sisi tumechukua maovu yao. Wapendwa, kuna tuvitu unaonanga tunafanyika kwako. Ni vile usemi. Mimi nakwambia ni vile usemi, lakini kupitia mafundisho haya utajielewa kabisa. Ile madhabahu uliyokokea ukaiongopa ilirudi kitambo. Ni vile umejikasa. Ni vile ulijikasa. Sema amen. Mfano kama ulimwengu wa mapenzi, mnaanzanga tu na message. Hi, hi. How are you? I'm fine. Leo nilikuona ibada. Siku hizi nimetambua watu wanatongozana wale wako pamoja. Wewe ningolee macho kama umeenda mbinguni. Siku hizi nimetambua kama ni muimbaji hapa, utapata muimbaji anatongoza muimbaji. Mshirika hapa anatongoza mshirika. Usione kama mtu atatoka huyu aende atongozwa na mtu wa Muthurwa. Hapana, watakutana tu hapa hapa. Pika mazao mwambie hiyo madhabahu ya kujirudia wachana naye. Tingisha mtu mwambie wachana na hiyo madhabahu. Mtingisha tena mwambie wacha. Sema amen. Jikaze, tell your neighbor, jikaze, safari bado. Sasa hii umeokoka uko na miaka 5, umeanza tabia ya kurudiwa na hiyo madhabahu, na bado ukipewa miaka 10 utaenda mbinguni. Hii safari ni kujikaza. Tell your neighbor, hii safari ni kujikaza mazee. Majaribu yale uliongopa mpaka wa leo inakufuatanga tu. Si ati ilienda, inafuatanga wewe tu hiyo majaribu. Kama ulikuwa na majaribu ya pombe, inakufuata tu hiyo pombe. Ukikaa kidogo inakwambia si uonje kidogo, hakuna anga shida ya kuonja. Onja tu kidogo. Unasema na yenyewe naonja tu leo peke yake, sitawahi onja tena. Unaweka kabombe, chwa, unameza. Unakaa miezi 3, kanakuja kengine, kanakwambia unajua wine si mbaya. Sema wine. Onja tu. Ni ile madhabahu ya ulevi ya kwenu ndio imerudi. Maandiko inasema kitabu cha Mathayo ni ya kwamba pepo ikimtoka mtu, sema pepo, inaenda inatafuta mahali pa kuingia, inakosa. Swali langu inakuanga hivi, hiyo pepo haiwezi ikakosea hiyo nyumba. Maandiko haijasema inaweza kukosea, inasema inarudi mahali ilitoka. Inua mkono sema ikirudi ipotee njia. Inua mkono sema ile pepo ilitolewa kwangu, ikirudi ipotee njia. Sema amen. Hebu nione wangapi hapo unasema apostle, kwa njia moja ama ingine, Madhabahu ya kujirudia ni kama inanifuata polepole, ama ni kama ilirudi na kuanga tu napambana. Napambananga tu nikisema ni majaribu. Sema amen. Kwa sababu wewe ulikuwa huna hasira. Madhabahu ya hasira uliombewa ikaisha kabisa. Lakini leo hii hata si hasira, ni kiburi imeinuka. Unaweza kutukana mtu cha thank bila kuongopa. Na unaanzanga na watoto wako. Unaanzanga tu kwa nyumba yako hapo. Mtoto anapita kidogo, anapita miguu kama miwa. Unaanzanga tu hivyo. Kule nje unaambia mtu ni vile nimeokoka ungenijua. Ujue hiyo madhabahu, ukisikia mtu akisema ni vile niliokoka ungenijua, bado hiyo madhabahu iko ndani. Ukiokoka ya kale imepita. Huwezi kumbuka ulikuwa mwizi, huwezi aya. Ukiokoka ya kale imeisha. That's why ni makosa kuhukumu mtu na dhambi uliona ama ukasikia na unaendelea kumhukumu na hiyo. Inakuanga wewe ndio mwenye dhambi. Mfano huyu mtu ametenda dhambi na amesimama amesema I'm sorry, sitarudia, na ameomba na ameombewa. Hiyo story imeisha. Wewe kesho ukimkumbusha ni wewe hiyo pepo ilitoka kwake ikaingia wewe. Inakuanga hivyo. Ndio unaona mtu anaweza kujua kitu ya mtu, anakaa baadaye unasikia akisema si mnajua vile ule anakuanga. Basi ile pepo ilitoka kwa ule ikaingia kwa huyu. Wewe ujui mwenye kuumwa anakuanga sensitive kuliko mwenye hajaumwa. Haleluya. Mwenye kugongwa na mawe kwa ngiza, akiona ngiza imeingia anatembeanga hivi. Maana alimwahi kwa wewe kama hujagongwa ngojea, ngojea siku yako. Tell your neighbor, ngojea siku yako. Kuna watu hata ucheka wengine. Huyu mtu amefanya hivi anamchekelea. Huyu haombangi. Na ule mtu anachekeleanga wengine anakuanga very weak kuliko ule alikamatwa. Sema amen. Wangapi wanasema madhabahu ya kujirudia iondoke kwa maisha yako? Hii wiki lazima tuondoe madhabahu ya kujirudia. Sema amen. Kuna kitu ulikuwa unapambana nacho na ukaacha kama imeisha, ukaacha kama umeiua, within no time imerudi pole pole. Sema amen. Pole pole. Ulikuwa na roho ya kukosana na boyfriend ama girlfriend kabla hujaolewa, kabla hujaoa. Ukakuja ukaolewa na ukatulia. Na ukawa na amani kabisa. Ile madhabahu ikangoja, ukazaa watoto 21 years. Sasa ile madhabahu ya kukosana na wanaume ikarudi. Ukaanza kukosana na ule uko naye. Sema amen. Ulikuwa very rude. Very rude kwa vijana. Ukaolewa ukajua umetulia. Kumbe ni madhabahu ya kujirudia. Baada ya miaka ikarudi. Sasa ule bwana uko naye mnakosana. Ulikuwa na roho ya kuchokosa tu wasichana. Kazi yako ilikuwa ni kutukana wasichana na kuwachokosa. Ukaoa ukasema mambo ya wanawake nimeachana naye. Sema amen. Leo hii yule mama uko naye kwa nyumba hapati amani. Kila saa ni kupinduka, ni kumtusi, ni kusema sijui nini. Yaani mpaka anavumilia. Kwa nini? Wewe hata hujui ni nini. Ni madhabahu ya kujirudia ndio ilirudi kwako baada ya 20 years. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kujirudia kwa maisha yangu iondoke kwangu kwa jina la Yesu. Swali ni moja tu. Kama hii madhabahu si ya kujirudia, wakati baba yako ilimpata angebaki naye mpaka leo. Lakini kwa nini ilikufuata? Sema amen. Mama yako aliolewa akiwa na mtoto wa kwanza, na wewe ukiwa msichana umezalia kwenu, sasa ndio nataka kuolewa, uolewe na mtoto. Kwa nini? Maana madhabahu ya mama yako imekufuata wewe. Inaitwa madhabahu ya kujirudia. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya kujirudia, mimi sio sehemu ya kujirudia, iende kabisa. Inua mkono sema go. Wangapi unasema mafundisho haya niendelee naye wiki mzima? Nina pointi nyingi sana madhabahu ya kujirudia. Unapata wewe ulikuwa tu na pesa, ulikuwa tu na pesa, biashara ilikuwa inaenda mzuri, with no time kila kitu kinaharibika. Kumbe ni ile roho ya kujirudia inataka kukurudisha mahali ulikuwa unapata 500 upate 300. Asema nimekataa. Ulikuwa na pesa ukaombewa, ukatoka kwa kuomba pesa, ukatoka kwa kukopa pesa, ukarudi sasa mahali sawa, pesa iko. With no time biashara imeharibika.
Kazi imeisha, umechotewa, sijui umerudi chini. Ni madhabahu ya kujirudia. Mungu aliyekuinua ukafika hapo, hiyo madhabahu ya kujirudia lazima irudi mahali ilitoka, na ufunge hiyo mlango na tuvunje hiyo madhabahu na tuende mbele. Aliye tayari asimame aseme yeah! Inua mikono kama umesimama, sema kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila madhabahu ya kujirudia iondoke. Sema amen. Ulikuwa zamani ukikaa mbele ya watu unang'ethia. Sema kung'ethia. Unakaa mbele ya watu na unakaa tu. Yaani wewe hujui. Zamani nilikuwa naona mama yangu anaambia sister zangu, itungianie. Sema amen. Fanya nini? Itungianie ni maana kwamba msichana hastahili kukaa hivi. Anakaa kwa kiti na anakaa hivi. Nilikuwa naona mama yangu akisema fanya nini? Jirudishe. Hata tungekuwa tumekaa mimi hata sisi hatuoni chochote. Mama yangu anatoa tu kiatu pole pole. Tuko tu hapa tunakula. Unasikia sister yangu akifua. Anamwambia kaa vizuri. Na hakuna mtu ameona kitu. Lakini mama alikuwa anatengeneza barabara ya wale sister zangu. Sema amen. Kuna tabia ulikuwa naye ukiwa mdogo. Sasa nataka nikupeleke polepole ujielewe. Kuna tabia ulikuwa nayo ukiwa mdogo. Ulikuwa na tabia ya kulalamika. Hata chakula ikipakuliwa, mmepakuliwa. Unajua sijui kama kwetu kulikuwa kama kwenu. Kwetu ilikuwa chakula ikipikwa mnaitwa. Sema kuitwa. Unaambiwa shika bakuli yako kama shule. Weka hapa, unawekewa mwingine, mwingine, mwingine. Mama yako anapima chakula, anaona nikiongeza kadogo kadogo katatosha. Anaongeza kengi. Sasa mwingine, hata mimi niko na ndugu yangu alikuwa lazima alalamike. Hapana, umewekea huyo nyama iko na mafuta. Yangu haina mafuta. Haya, yake ikitolewa ile ina mafuta, hii ya mafuta awekewa, sema hapana, hii ni kubwa. Sema amen. Sasa kuna watu wa aina hiyo. Kuna katabio ulikuwa nako hata shuleni ya kuwekelea watu wengine, wao ndio wameongea kwa class na wao hawajaongea. Mwalimu anatokea anasema nani alikuwa anaongea? Ni yule, ni huyu na huyu. Na wewe unajua umewekelea mmoja. Sasa hiyo tabia mpaka wa leo imejirudia kwako. Wewe ni mtu mkubwa, wewe kazi yako ni kutafuta makosa ya mtu. Mtu amekuja, mama kama huyo ameweka nywele yake, amekaa mzuri, unamwambia hii nywele si nzuri, niliona ziko na mashetani. Na anakuambia hivyo na yeye ameshuka laini. Inua mkono sema madhabahu ya kujirudia. Lazima raundi hii niache. Mimi nakwambia naenda mlimani kumuuliza Bwana, na yule atapanda hapa Jumapili nikupatie mafuta ya kuvunja madhabahu ya kujirudia. Haitajirudia kwako na haitajirudia kwa mtoto. Unapata kazi yako ya kwanza, ulinunua vitu zikaibiwa. Sema amen. Ulinunua vitu zikaibiwa. Leo hii uko kazini, unanunua vitu bado unaibiwa. Katika basi imejaa watu 32. Wewe ndio utaibiwa simu peke yako, wengine wote wataibiwa. Kwa nini? Maana ile madhabahu ya wizi bado inakufuata. Madhabahu ya kujirudia. Lakini raundi hii itakufa. Nasema raundi hii itakufa. Sema amen. Ile madhabahu ilikuwa unaweka biashara, ulikuwa unafanyia watu kazi inaenda mzuri. Leo hii unaweka the same biashara, unajaribu kuuzia watu vitu zile zile ulikuwa unawauzia, lakini hakuna mtu anataka vitu zako. Hakuna mtu anataka. Kila mtu anasema hizi vitu ni reject. Mpaka unakaa hivi saa zingine unajichukia, unashindwa, nitafanyaje mimi? Kumbe ni madhabahu ya kujirudia imerudi kwako. Kumbe ni madhabahu ya kujirudia imerudi kwako. Unajaribu kupiga kona zote, nothing kwako inatendeka. Ile madhabahu ilikuwa ya umaskini ya kwenu ya kuharibu pesa, hiyo hiyo imerudi. Leo unapata milioni 1 inaisha within no time. Unapata 200,000 inaisha no time. Bwana akaniambia hii ndio wakati atamaliza. Tutavunja madhabahu haya ya kujirudia, alafu tuingie season ya Pasaka. Yesu akufe na afufuke na aende mbinguni, na sisi vitu zetu zitafufuka. Tutakuwa hatuna madhabahu ya kujirudia. Sema amen. Madhabahu ya kujirudia, unaona wewe haukuwa na kisirani. Haukuwa na kisirani. With no time Kisirani inaanza kukufuata pole pole pole. Unashindwa ni nini? Ile kitu ulikimbia ukaokoka ilikurudia. Na watu wengi ilirudi na asemangi. Akotoa hapo katikati. Let me tell you, usiokoke wala usijazwe na roho ya ujinga. Hello? Hello? Usiokoke na ujazwe na roho ya upumbavu. Hata watumishi wa Mungu huwa wanajaribiwa. Wewe usijaribiwe na unyamaze. Be open. Sema hii kitu mnaona ya hasira ni madhabahu ya kujirudia. Niombeeni. Utaombewa, itaisha. Sema amen. Siku moja Yesu vita zilichacha. Yeye mwenyewe akarudi Jerusalem, akarudi Jordan, akaenda kubatizwa tena mara ya pili. Wewe ni nani useme ya kwamba oh, nimejaribiwa? Kuna ugonjwa ulikuwa naye. Ulikuwa unaumwa na mgongo zamani. Ulikuwa unasumbuka na kuumwa na kichwa. Ulikuwa unasumbuka na kitu fulani. Leo hii uliombewa kikaisha. Leo hii kimerudi. Ulikuwa na ugonjwa wa sukari, ukaombewa ikaisha. Within no time imerudi tena. Itaenda ikiendanga. Ulikuwa na pressure, yani ulikuwa na anything inakutatiza, lakini round hii unaona imerudi. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo roho ya kujirudia haitajirudia kwangu tena, kwa jina la Yesu. Ulikuwa Mombasa, ulikuwa Kisumu, ulikuwa Nakuru, ulikuwa anywhere. Kule ulikuwa kuna problem ulikuwa unapitia. Ukaja Nairobi, ukakaa kidogo, ukaona hiyo shida ni kama imeisha. With no time imerudi. Let me tell you, round hii nitakusaidia. Round hii nitakusaidia. Sema amen. Baba yako hakufanya kazi. I'm talking about madhabahu ya kujirudia. Baba yako hakufanya kazi. Narudi kwa wazazi wako, maana madhabahu mengi huanza na family altar. Wewe ukakuja ukapata kazi, ukaoa. Sema nikaoa ama ukaolewa. With no time ukakosa kazi. Sasa unakaa kwa nyumba, bibi yako ndiye anafanya kazi. Ukikumbuka baba yako hakufanya kazi yote. Wewe ukiwa unafungua macho, ulipata baba yako kazi yake ni kuchunga ng'ombe 2 na mbuzi 3 na kondoo 1 na punda 1 ambayo ni kiwete. Alikuwa anaamka asubuhi, anafunga kwa mti, anafunga. Ikifika saa 4 anasongesha. Anafanya nini? Ikifika saa 7 anaenda kuweka kwa maji, anachota maji anaweka. Hiyo ndio kazi ulipata baba yako akifanya. Leo hii, maana hiyo kazi hakuna Nairobi. Sasa unakaa hivyo. Unaenda ushago, unarudi ushago, unatoka unakuja. Unaenda pande ile tena, unarudi. Kwa nini? Kwa sababu hii ni madhabahu ya kujirudia. Wazazi wako hawakufanya chochote na wewe hujafanya chochote. Mimi ninasema Bwana atakuinua hata kama wazazi wako hawakufanya chochote. Wewe utafanya, maana utakuwa na Yesu. Ya. Sijaona kama kuna mtu. Ninasema wewe hautafanana na wao. Madhabahu ya kujirudia haitarudi kwako tena. Kuna mtu alikuwa amekuoa akakuharibia maisha yako ukiwa msichana. Saa hii wewe ni mama, saa hii umejisimamisha, Yesu amekusaidia, umepata hela zako. Mukurulu wa mundu umie kuya ni ukienge. Unajua maandiko inasema si mapenzi ya Mungu kuachana. Hey. Madhabahu ya kujirudia amekurudishia tena. Sema amen. Ulipatana na mtu ukiwa kijana, mkaongea na yeye, mkaongea mkamaliza. Sasa ulioa, sasa uko na mke umetulia. Ndio huyo na simu. Unanikumbuka? Ni nani huyo? Wacha kujifanya. Hii sauti ndio ya kwanza. Sema amen. Unajaribu kujifanya, hapana, unajua hata sikuelewi. Anakuambia utanielewa. Mimi ni fulani. Mimi ndio nilikuwa wako wa kwanza. Wacha huyo uko naye. Haya. Sasa hii anaongea hivyo, simu iko na speaker. Na si ati ulificha, uliambia bibi yako nilikuwa na Kalunde. Ndio nilikuwa nioe. Sasa hiyo Kalunde ni kimama kimezeeka. Bado anakutafuta.
Na wewe Yesu amekusaidia pande hii, umejitengeneza kidogo, hata kama miaka iko, unakaa bado uko kwa season. Kisirani, madhabahu ya kujirudia. Sema madhabahu ya kujirudia. Unakaanga hivi inastuka tu, inaingia ndani. Sema amen. Ulizaa na mtu kitambo. Sasa mtoto wako umelea mtoto amekuwa mkubwa. Mtu anakuja anasema nataka mtoto wangu. Na hajampeleka shule. Hajafanya anything. Umestruggle na huyu mtoto mpaka university. Sasa hiyo ndiye anakuambia nataka mtoto. Na wanakujanga na uchawi. Sema uchawi. Mtoto akijua huyu ndio baba yake, anakuambia mimi naenda, naenda, naenda. Mpaka unabaki na ulcers. Naomba hiyo isije ikakupata kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya kujirudia haitawahi kupata in the name of Jesus. Haitakupata. Sema amen. Umekuwa na pesa, kitu kinatendeka tu, unarudi maskini. Yaani unarudi kuomba fare, unarudi hata kukula chakula ya nyumba ni shida. Ulikuwa na fridge, ulikuwa na TV, ulikuwa na gari, ulikuwa na sofa set, ulikuwa na kitanda, ulikuwa na nyumba, ulikuwa unalipa in season, ulikuwa na ploti. Kila kitu kinaisha, unabaki zero. Mpaka ukikaa hivi ukifanya mahesabu, uaminingi kama ni wewe. Nitakurudisha kwa hiyo season. Nitakurudisha huko ulikuwa. Nitavunja madhabahu ya kujirudia na utarudi kwa season yako. Just imagine, ulikuwa na fridge tena ya milango mbili. Ulikuwa na inaitwa nini? Ulikuwa na jiko hii kubwa ya kupika gas. Ulikuwa unafanya tu hata si ya kibiriti, ni ile ya whatever, ya betri. Yaani ulikuwa unaishi maisha sawa. Sofa set ilikuwa sawa. TV ilikuwa kubwa kuliko Peter. Ilikuwa refu. Sema amen. Leo hii unakaa kanyumba ka TV ukiangalia ni kama uliuziwa na watu wa maandamano ile waliiba. Sit down. Sema amen. Ukiangalia chakula yako leo unapika chakula ya kuisha maana una fridge, uliuza fridge. Unapika ka chakula hivi ka kuisha, unamalizia hapo. Maana hauna fridge. Lakini ukikumbuka maisha ulikuwa unaishi, ulikuwa unaishi maisha mazuri. Nani aliyerudisha hiyo madhabahu? Nani aliyerudisha hiyo madhabahu? Listen to me. Madhabahu yana njia tatu ya kurudi. Madhabahu yana njia tatu ya kurudi. Madhabahu yana njia tatu ya kurudi. Na ninataka munisikilizie vizuri wale ambao mnanijua. Juzi nililetewa watu walihama kanisa hapa. Nililetewa watu walihama kanisa hapa na sikujua kumbe walinipiga. Sikujua waliniongea mabaya. Mimi sikujua. Maana mimi mtu akihama sifuatiliangi. Kwa sababu mimi sifuatiliangi kwa sababu sipendi kisirani. Maana mimi najua my anointing is very sharp. Nikipata tu kuna kitu ulifanya, nisikie tu nikasirike, inaweza kumaliza. So juzi nililetewa watu kwa maono waliotoka hapa na wajua. Wanateseka, wengine wamekonjeka. Nikaona mmoja hata alikufa kumbe. Bwana akaniambia hawa watu walitoka mikononi mwako, shetani aliwatoa na wanateseka sana mahali walipo. Wakirudi uwapokee. Ndio Bwana aliniambia. Na sikujua kabisa kwamba walinipiga. Nikauliza Mungu kwa nini? Akaniambia angalia vile wanateseka maana walikuongea wewe. Walikuongea mabaya, lakini licha ya kwamba haukujua, lakini angalia. Hata nikaletewa yale maneno waliongea. Hata wakisimama hapa naweza nikawaambia. Sasa in case mpatane na wao, ukipatana na mtu alikuwa hapa uone amekonda, mwambie Apostle amesema urudi, utaondoka. Sema amen. Niliona wengine wamekonda, wengine kazi iliisha, wengine wamechakaa, wengine hata hawana chochote. Nikauliza, na nilifikiri alitoka akaenda kufanikiwa. Kaambiwa hapana, walitoka wakakupiga kisiri. Sasa anointing imewararua. So mkipatana na wao muwaambie, tell your neighbor, angalia masaa mwambie wengine ni marafiki zako. Angalia mwingine mwambie hata wengine mnaongeanga na wao. Sasa wewe uangalie, angalia image yake utajua. Ukiona niliona wamekonda, kazi imeisha, pesa hakuna, wamedhoofika, anakaa tu ni kama mtu anaenda. Ujue huyu ni yule apostle alisema alimpiga kisiri na anointing ikampiga, lakini akirudi atarudi sawa sawa. Mwambie tu direct, apostle amesema hii ni pigo, wewe kuja twende, atakupokea. Hiyo story itaisha.
Madhabahu inaweza rudi kwa mtu kwa njia tatu. Njia ya kwanza, kudharau wazazi wako waliokuzaa. Madhabahu yanaweza yakarudi kwa kudharau wazazi waliokuzaa. Ya pili, kudharau wazazi wako wa kiroho na kudharau Mungu wao. Kutokupenda Mungu fully, madhabahu inaweza rudi. Ya tatu, madhabahu inaweza ikarudi wakati umebarikiwa, unaruhusu kiburi ikuongoze. Madhabahu ya kujirudia inarudi. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Hapo chini nasema hivi ya kwamba madhabahu inaweza kuwa kwenu hakuna madhabahu, lakini ulipewa madhabahu na mtu. Salimia mtu mwambie madhabahu. Tingisha mtu mwambie madhabahu. Nasema tingisha mtu mwambie madhabahu. Unaweza kupewa na mtu. Inaweza kuwa kwenu hakuna madhabahu, lakini mfano ukaolewa familia iliye na madhabahu ya kisirani, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya maugonjwa. Mama, tangu uolewe ile familia una shida ya maugonjwa mpaka leo. Kwenu hakuna mtu mgonjwa, kwenu mko fresh, lakini madhabahu ya maugonjwa inakuandama kwa sababu kwenu hakuna madhabahu, lakini mahali uliolewa kuna madhabahu. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Inua mkono vizuri, wacha kuinua kama uko na mimba. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyotumwa kwetu na kwangu na wale walioniunganisha na madhabahu yao, leo nina disconnect my life na wao. Kwa sababu inaweza kuwa wewe kwenu hakuna madhabahu, hata watu wenu wanakuulizanga, my sister, my brother, nini nakukula? Tumesoma vizuri sisi wote, ni wewe tu uko na degree na una kazi, mpaka wanashanganga na wewe. Kumbe yule mtu mlikutana naye ndiye alikuwa na madhabahu akakuambukizia. Ndio sababu unaweza ona ulikutana na mtu as a friend, mkaongea, mkashare maneno, tangu mshare na yeye mambo yako ikaharibika. Kumbe alikuwa na madhabahu ya umaskini, yeye alikuwa na madhabahu ya kukamata, akakamata maisha yako, so nothing kwako unaona ikiwa mzuri, nothing. Maisha yako imeshikwa hivi. Kumbe ni madhabahu ya kujirudia, lakini wewe haukuwa naye, ni mtu alikupatia. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, niliyekutana na yeye na akanipa madhabahu mabaya, lazima iondoke. Maana kuna mtu unaweza oa, ukaoa mke, wewe haukuwa na madhabahu. Yule mke akakuletea madhabahu ya ukosefu wa kazi, kisirani, kukonda, pressure, kidonda cha tumbo. Leo Bwana akakusaidia. Mimi naingia wiki mzima kwa maombi katika mlima. Mungu akusaidie. Jumapili ukifika hapa, ukipata kale kamafuta, madhabahu ya kujirudia irudi mahali ilitoka na irudi mahali ilirudia. Sema amen. Unapata wewe haukuwa na madhabahu, lakini kazi uliyoandikwa, mfano ulitoka nyumbani ukaja Nairobi, wale watu umeshare nao Nairobi hapa, ama shule ama university ama whatever, ukapata maisha yako ilibadilika. Haukuwa unakunywa bangi, siku hizi unakunywa bangi. Haukuwa unashindwa kujinunulia nguo, siku hizi unashindwa mpaka kujinunulia nguo. Kwa nini? Madhabahu ya kujirudia na madhabahu ya kushikishwa. Maana kwenu hakuna kitu kama hiyo. Kuna mtu ako hapa anapitia kitu, hata sister zao, hata brother yao, hata mama yako, hata baba yako hajawahi iona, hata wanakuulizanga ulitoa wapi. Ni madhabahu ya kupewa. Unaweza kukutana na mtu na akupe hiyo madhabahu. Unaweza kukutana na mtu na akusambazie. Unaweza kukutana na mtu uangalie hivi lakini upate hakuna kitu kwako, lakini yeye ako na hiyo kitu amekusambazia. Ndio mkono juu, sema kwa jina la Yesu, aliyeniunganisha na madhabahu yake nakataa. And ndio sababu, let me tell you guys, it is very dangerous, sema dangerous, kupatana na mtu na umpe maisha yako na umujui. Usiwe mwepesi kupika story ya maisha yako na mtu ambaye haumuelewi. Watu siku hizi wanatumia digital. Unakutana na mtu hata umujui, anakuambia kuja nikununulie chai. Mnakunywa chai kitambo kikombe moja iishe, umeongea mpaka story ya nyanya yako. Wewe bure kabisa. Chai tu kikombe moja na mandazi ndio imekufurahisha mpaka umeongea jana ulikosana na bwana yako.
Wale masomo mzee, wewe unakaanga aje? Mwambie si makosa yangu. Ni madhabahu ya kujirudia. Yaani wewe umeshapanua mdomo. Unajua asante sana kwa kununulia hii chai. Unajua hata asubuhi sijakunywa chai vizuri. Kwa nini? Ubibi yangu, bwana yangu huwa ananipikia kelele, hata sina haja na yeye. Na unaambia bwana ya mtu hauna haja na bwana yako. Unataka nini kwake? Wanaume saa zingine mjijaziange na mwachange kuwa kama kondoo wanaume saa zingine. Wewe mzee unasikia? Wacha kukaa zingine kama kondoo. Mwanamke akikwambia sina haja na bwana yangu, mwambie rudi kwa bwana yako. Kwanza hiyo story iishie hapo. Lakini ukiambiwa sina haja na bwana yangu ndio unaanza, unatakaje? Sina haja na bwana yangu na huyu ni mwanaume. What is next? Lakini maana una madhabahu ya kujirudia, imeshakurudia na unaanza kusikia kama mthingizo, unatakaje? Watu wameumia wakikaa kwa viti za kanisa. Tell your neighbor kama wewe. Watu wameumia. Ni vile tu unaona mtu amejifunika nguo hivi kisi, amefunga tu tai amevaa, lakini ukiingia kwa roho yake utashangaa sana. Sema amen. Kuna mama ameolewa, ako na bwana yake, wako hapo na anatumia M-Pesa na mtu mwingine. Naona hiyo hata amina hakuna. Hiyo hata amen hakunanga. Ukifika hapo na apostle, pita haraka hapo. Pita haraka tuambie neno lingine. Tunaweza tukakula Holy Communion. Sio saa hii. Sema amen. Tukifika hapo ndio unaona watu wanakoa. Ana imemgonga mpaka hewa inaisha. Sema amen. Mwanaume amekutana tu na mtu. Mmekutana na mtu tu, maana yeye ako na madhabahu ya kujirudia. Mmeongea, sema kuongea. Mmeongea tu habari yako mzuri, ama mmekutana hapa kanisani, mmeongea tu, mmekutana pale habari yako mzuri. Hey, unavaanga vizuri sana nguo refu. Kwisha. Kumwambia tu umevaa vizuri, kwisha. Anapendukia mama mwingine anamwambia, "Hey, Njoroge ananitaka." Kutakwa ni hiyo kweli? Ngadi, kutakwa ni hiyo kweli? Kwambia huyu amevaa blouse yake inakaa mzuri ni line line kama zebra. Tayari ameshaambia Irene, Ngadi ananitaka. Hiyo kutakwa ni hiyo kweli? Process ya kutakwa ni refu sana. Tell your neighbor, wachana na madhabahu ya kujirudia. Sema amen. Sema haleluya. Lakini kwa sababu madhabahu ya kujirudia imesharudi, wewe hujui, lakini raundi hii itaondoka. Nina furaha maana najua itangoka kwa jina la Yesu. Usijali kama ilikusumbua, itaenda sasa. Ayayayayaya. Nasema usijali kwa sababu ilikusumbua, itaenda sasa. Itaondoka. Sema amen. Ulikuwa mbeleni unanyongwa na mapepo. Ulikuwa unanyongwa, ukaombewa ikaisha. Siku hizi unanyongwa mpaka asubuhi. Ati kwa sababu wewe ni kiongozi wa kanisa, hatuwezi ambia kiongozi mwenzako ninanyongwa na mapepo, ati unajikasa kama polisi. Utanyongwa mpaka ukae kama maapusi. Lazima uwe open. Sema amen. Uwe open hata kama wewe ni pastor, useme he, jana niliota ndoto nimelala na mwanamke, pepo imeinuka tena. Niombeeni. No problem. Lakini wewe unaonanga kitu unasema hapana, wacha nione apostle private. Utaniona saa ngapi? Kuja ukipita hapa niambie apostle vile unaniona hivi, jana nilinyongwa na mapepo. Siri iko wapi kama unaumia? Sema amen. Kuna mtu mwingine alikuja church, I think tulikuwa tuko, I think pale chini kabla hatujakuja hapa. Akawa alikuwa anakuja church na sister yake. Na huyu sister yake amesoma, sema wasomi na matajiri. Matajiri na wasomi, kama hutakuwa na Yesu mbinguni hauingii. Na Yesu alisema hivyo. Yesu alisema ni ngumu sana tajiri kuingia mbinguni kama ngamia kuingia wapi? Kwa shimo la sindano. Yule sister yeye alikuwa ameokoka. Dada yake pia anasema ameokoka, lakini hey, sema lakini mstaarafu. Na kukuja kuangalia kusoma, si ati amesoma, ni diploma tu. Diploma na anapata kazi ya 45,000. Ameweka kucha, tukiwa kwa ibada na amewekelea mguu hapa, anafanya hivi. Hey. Fanya hivi. Ameketi chini vile hao ameketi, ameweka mguu hivi, unapata haleluya. Haleluya. Yaani ay. Dada yake akaniambia, Apostle, saidia huyu dada yangu. Huyu sasa dada yake akija ibada hawezi kaa hapa mbele, anakaa pale maana hataki kuanguka.
Anasema unajua apostle, ile power anaachilianga inashikanga watu wa mbele hapa. Ndio naona siku hizi nikiachilia power inashika kule nyuma ndio ifike huko mbele. Sema amen. Ule dada akawa hapo hapo. Sasa dada yake akaniambia, apostle, vile unaona huyu mtu ako na shida ya kupindukia. Damu yake ya mwezi inaruka miezi kama 3, inakuja ikiwa nyingi, hata zingine haendi kazi. Namwambia awe open umsaidie, ataki. Nikamwambia wachana na yeye. Wewe ndio utakuwa open kwake. Si umeniambia wache hiyo story hapo. Kwisha. Siku moja tu tukaimba wimbo. Nikamwambia Bwana, Baba, na uzuri tu nilipoinua mkono nikamkumbuka. Nikamwambia Bwana, kama kuna kitu kinamsumbua, ngoa. Niliona kucha hapa. Kucha na miguu na nywele haiguzangi, niliiona hapa chini. Sema amen. Ipa baba, ikatata, nikamuona katikati. Kumuona nikaongezea power. Ipa katata. Wakalaliana. Wai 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 wai. Na ndiye alikuwa wa kwanza. Hata hiyo video dada yake walirudia kwa nyumba kama sijui nini. Ndiye alikuwa violence, mapepo inalipuka kulipuka. Kusimama hivi ananiambia wachana na mimi, wachana na mimi, nitakukata wewe, nitakukata. Tukapigana na yeye akakombolewa. Pepo ilipoondoka alifanya hivi, akajishika nguo, anajishika saa ngapi? Maji tumeshamwakia maji, likatata kila kitu. Anajaribu kurudisha matiti nini wapi? Dada yake ako hapo ndiye anamtangaza, anamwambia nilikuambia. Nilikuambia, sasa uko sawa. Sema amen. Nashukuru Mungu maana kutoka hapo mpaka leo hajawahi hama kanisa. Mpaka leo hajawahi hama. Na leo hii sasa hata juzi nilikuwa namuuliza, sasa ulikuwa unaringia watu na diploma. Saa hii sasa tangu tupatane umepata degree, umepata kazi, analipwa 220,000. Saa hii tunaongea. Sema amen. Tithe yake analetanga 200, 2200, 22,000 every month. Na anakaa kidogo ananiongezea, ananiambia daddy ulinifanyia vyema. Saa hii ameolewa, ako na bwana, ana watoto wawili. Season ile alikuwa mstaarabu, analipwa 45,000. Tangu siku hiyo ako sawa. Na saa hii ni mshirika na ako sawa, na tell your neighbor hata leo wewe utaanguka. Unajua watu wengi hudhania kuanguka mara uko na mapepo, mara uko na nini. No. Sema amen. No. Power ikishuka, kuanguka kwako inaondoa uwanadamu. Ukiamuka unaamuka na Mungu. Sema amen. That's why maandiko inasemaje? Utukufu wa Mungu ulishuka, hata makuhani hawakuweza kusimama, si walianguka chini. Lakini wewe unaonaga kama kuanguka ni dhambi. Si dhambi, ni power. Tamani sana. Nilikwambia tafuta machozi na utafuta kujazwa na Roho wa Mungu, hata ujipate uko chini na machozi yanapita, mbingu itafunguka kwako. Simama kwa miguu yako. Sema kwa jina la Yesu. Naomba leo nikikula Holy Communion, maugonjwa ya kujirudia, maugonjwa ya kujirudia yakaondoke kwangu. Wangapi umebarikiwa na hiyo ujumbe? Umeona inakusaidia? Umeona kama Sunday utakuwa very serious? I'm telling you. Mimi wakati Mungu alinipatia ile revelation, niliangalia nikasema kama si madhabahu ya kujirudia, watu wangekuwa mbali sana. Lakini unafikanga mahali umeacha kama umefaulu, unajipata mahali ulitoka. Unashindwa nini inaendelea? Unajipata unaacha umeinuka, unajipata mahali umetoka. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Na ndio naona mimi naambianga leaders wangu every time. Ukishakuwa leader wa kanisa, na uangalie makanisa yote, si hapa peke yake. Na uangalie hata kwa Biblia. Angalia hata kwa Biblia. Ukishakuwa leader, umwakiliwe mafuta. Ndio naona tulikaa sana bila kufanya leadership. Ukishakuwa pastor, pastor wengi leo hii hawaitwi mapastor, ni wakora. Kwa sababu siku aliitwa pastor, kiburi ilimuingia. Akawa ni mtu hawezi ambiwa. Akawa ni mtu anaona ako amefura. Mimi niliuliza pastors siku nyingine tukiwa conference mahali pengine hapa town. Nikauliza pastors na bishop, nyinyi mnaringia washirika wenu ati mshirika hawezi kushika, mshirika hawezi kukaribia. Mshirika akiondoka utakuwa pastor wa viti. Nyinyi ndio mnafanya mimi kuwa senior prophet. Sema amen.
Maana nyinyi ndio wanafunzi wangu, mnashuhudia kile Bwana anafanya, mnaambia watu. Nyinyi ndio wanafunzi wangu. Sema amina nzuri. Sasa unaringia mshirika wako. Unaringia watu, unawatukana ukiwa kwa madhabahu. Unalaani watu wako wale Mungu amekuletea. Leader naye akichaguliwa, unaonanga leader naye anaingia na kiburi. Ameanza kukaa. Unapata anajipanga, aguzwi, mimi ni kiongozi. Kiongozi wa nani? Ulichaguliwa uongoze viti ama uongoze watu? Hawa watu inaonekana wapende. Upate hata unatembea unauliza, last Sunday sikukuona church, ulikuwa wapi? Oh, hallelujah. Sunday hii usikose, karibu sana. Hiyo ndio kind of leadership ambayo tunataka. Sema amen. Kwa hivyo hata si hapa peke yake. Unaona mimi nawaambia every time, hata leadership ya makanisa mengine. Si mimi nimetembea. Unaenda unafika kanisa, kuna mahali niliendanga siku nyingine. Nikafika na ule bishop anajua mimi ni mtu mkubwa. Akasema aja aja aja. Apostle Jeremiah ameingia. Tafutieni, maana nilipata kumejaa. Tafutieni apostle kiti. Kiti kama hizi leaders wanakaa, at the leaders ya amuka. Bishop mwingine wa hiyo kanisa akaamuka. Mimi nikaenda nikaketi. Huyo bishop akasimama na leaders wako. Ni kama wewe Kilonzo ukae wakati Njoroge ni pastor, amesimama hana kiti. You see kind of kiburi. Mimi nikiwa nimeketi nikaangalia, nikasema maana yule bishop tumezoeana mpaka wa leo. Nikasema acha nipange. Mimi sijifungangi. Nikaita yule bishop nikamuuliza kwa nini hauna kiti? Akaniambia simejaa. Nikamuuliza si wale ni leader eh. Nikamwambia niitie yule mzee. Akaenda akaita huyu mzee. Huyu mzee kukuja nikamwambia simama hapa, bishop enda uketi. Sasa hawakujua, unajua yule leader kumbe alirudi kulaumu bishop. Ulitumia Apostle Jeremiah kuniamsha kwa kiti. Sema amen. Mimi nikamwambia hii haiwezi fanya kazi. Sema amen. Hata mfano Filista amesimama na mtoto mdogo kama ule ati sasa ameketi. That kind of heshima ndio inatusaidia. Mzee kama huyo ako na movie. Huyo hana movie, huyu ni mzee mzee atasimama kwa sababu sasa iko hivi. No. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu leadership wale Mungu amenipatia, I think mna tabia nzuri, na kama si haijakamilika inaendelea kukamilika. Mungu awabariki. Maana hii dunia sisi wote tuna run. Hii dunia yote sisi wote tuna run. Hakuna mtu uzaliwa anajua kitu. Sema amen. Unaweza kuongoza na mawazo yako kumbe umekosea. Ukibada tu umekosea, uwe mtu wa kujirudisha haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana, nimekosea hapa lakini tuendelee na safari. Story inaisha. Hiyo ndio spirit ya leadership. Sema amen. Hiyo ndio spirit ya leadership. Na mshirika naona kuwa mnyenyekevu. Unajua nimepeana story ya huyu msichana maana ako kwa ibada hapa. Sasa si msichana, ni mama ameolewa. Hata siku nyingine ndiye alinikumbusha akaniuliza, mbona sijaisikia ukitaja story yangu kwa madhabahu vile nilikuwa na maringo? Nikamwambia siku moja nikikumbuka nitataja. Sasa leo nimekumbuka nimetaja. Sema amen. Ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu, tuna watu wako hapa kazi yao wanasimamia watu. Akisema ni ripoti hapa, watu wanaripoti kwa ofisi yake. Lakini tuko nao hapa na hana maringo. Tuna watu hapa wanafuta watu na wanaandika wengine. Lakini hapa nilikuambia kanisani ndio landlord anakaa na caretaker. Kanisani. Kanisani ndio mdosi anakaa na mfanyikazi wake wa nyumba. Kwa hivyo mwezi wa 4 Bwana akusaidie usiwe na kiburi. Uwe mnyenyekevu, Bwana akuinue juu. Sema amen. Na ukiona mtu ambaye anaringanga sana, hakuna mahali anaweza enda. Sema amen. Unaweza ona kamutu tu kadogo ukadhania kwamba ni kamutu tu. Kakikupeleka kwake utafaint. Ako na magari, ako na mashamba, ako na pesa, anaheshimiwa. Mpaka kwake usiku umbwa ziko na security wako. Lakini hapa unamdharau. Tell your neighbor, punguza kiburi. Uongeze miaka. Unajua ile kitu ilisababisha shetani atupe kutoka mbinguni ni nini? Kiburi. Hapa yule mtu tu senior ni mimi. Na tuko na senior zaidi ambaye anaitwa Yesu. Kwisha. Madhabahu haya ni mimi nimepewa. Na mwenye kunipatia ndio senior zaidi. Na ako hapa kwa madhabahu. So kuna vitu siwezi fanya hata yeye mwenyewe atanikemea, ananiambia umefanya nini jioni? Ukicheza nitang'oa anointing. Sema amen.
So wangapi wanasema Mungu akusaidie na unyenyekevu? Mungu akusaidie na unyenyekevu. Hata kule nje utaona unachaguliwa. Wanasema chagueni huyu mtu akwangi na shida, huyu ni mzuri sana. Hata watu wakipishana utaanza kuitwa kama wewe ndio mpatanishi. Lakini usipatikane hata kwa kampuni yako kila saa kelele ikitokea ni wewe uko ndani pia. Usilete maandamano katikati ya watu. Sema amen. Wakati unasema apostle niombee, tukikula Holy Communion kiburi ipunguke. Hiyo kitu ukamata mtu bila kujua, let me tell you. Na sana sana ulikuwa una pesa, pesa inaingia. Na waangalie sana madhabahu ya kujirudia. Baba yako alikimbiza mtu na panga alipokuja kuomba maji kwa boma yenu. Hiyo ilikuwa kiburi. Baba yako alipokunywa pombe alikuwa anatukana watu sana. Rudisha mawazo nyuma useme ile madhabahu ya kujirudia ya kiburi inaweza kuwa inanifuata. Uikate hii wiki na Bwana akusaidie. Inua mikono yote miwili namna hii. Let us worship God. Mwambie Bwana tu aingie kwako na atengeneze maisha yako kabla hatujakula Holy Communion. Na tu mikono mwambie Bwana tu madhabahu haya ya kujirudia, Baba naomba iondoke kwa maisha yangu. Madhabahu haya ya kujirudia Bwana naomba yaondoke kwa maisha yangu Bwana. Madhabahu haya ya kujirudia Baba naomba isinipate. Ola bakata ya basata. Baba, madhabahu haya ya kujirudia. Wewe unajua maisha yako, madhabahu haya yamesharudi. Mwambie Bwana yaondoke, yasirudi kwako. Unajijua vizuri hii madhabahu ya kujirudia imesharudi. Hakuna mtu anaweza kujidanganya. Wewe unajijua vizuri. Unajua ile madhabahu ya kujirudia ya mke wako, ya bwana yako imesharudi. Mwambie tu Bwana, ondoa hii madhabahu ya kujirudia. Unajua madhabahu ya kujirudia ya kisirani imesharudi kwako. Niwe salama mikononi mwako Yesu. Naomba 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 niwe salama aya
Mikononi mwako Yesu.
Nasema naomba niwe salama mikononi mwako.
Naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Nasema naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Ya baba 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 baba. Nasema naomba tu niwe salama mikononi mwako Yesu.
Naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Shakatatata. Nasema naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Baba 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 baba. Nasema bila wewe sitayaweza, naomba niwe salama.
Naomba niwe salama mikononi mwako Yesu.
Mshukuru Bwana. Nasema naomba niwe salama mikononi mwako Yesu. Nasema naomba niwe salama.
Mikononi mwako Yesu.
Nasema naomba niwe salama.
Mikononi mwako Yesu.
So inua mikono yote. Baba, ninakushukuru na kusema asante. Uwepo wako na nguvu zako itawale. Asante kwa kila kitu. Asante kwa kila neema. Naomba Bwana ukatende na ukaonekana. Ninavunja kila roho ya giza na kuomba Bwana mkono wako na nguvu zako ikatawale. Asante kwa sababu ya ibada hii ya Holy Communion. Bwana ukatende. Wanapotumia ibada hii, ulisema tufanye haya kwa ajili ya makumbusho. Bwana, kumbusha watu hawa maisha yao. Kumbusha watu hawa ndoa zao. Kumbusha watu hawa dhambi zao. Bwana, ukatukaribishe tena karibu nawe. Ukatusamehe dhambi na makosa, maana wewe unaweza. In Jesus name we pray. Amen. Naomba uketi.
Chukua bahasha yako ya tithe. Na kama hauna tithe, nataka, maana ni mwezi mpya. Kama hauna tithe, this is a new month. Chukua hiyo bahasha, weka anything uko nayo. Weka anything uko nayo. Kama uko na tithe kamili, utaweka. Kama uko na tithe kamili, utaweka. Na kama una tithe, kila mtu achukue bahasha, weka tu kitu, mwambie Bwana, hii madhabahu ya kujirudia, nilikuwa niko na pesa sikaisha, nilikuwa mwaminifu kwa tithe ikaondoka. Hii madhabahu ya kujirudia lazima igome kwa jina la Yesu. Hiyo ni njia moja ya kuua hiyo madhabahu kabisa, na Bwana akukusaidia. Kwa hivyo chukua hiyo bahasha, weka tu something. Weka tu something, mwambie tu Bwana, ninaweka hii ili Bwana na wewe unikumbuke. Hata kitu mwambie Bwana, hii ninaweka ili Bwana maisha yangu yakawe tofauti. Na wewe uliye nyumbani ufanye the same. Chukua hiyo bahasha. Bahasha yako ni simu yako na paybill. Weka dhabihu yako hapo kwa hiyo namba. Mwambie Mungu ya kwamba mimi nimekuwa na madhabahu ya kujirudia. Ninaomba Bwana uniondolee hii madhabahu ya kujirudia ili ya kwamba nikasimame imara katika neno lako. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Ukiweka Mungu kuwa number one, atakuweka number one. So chukua hiyo namba. Ukimweka Mungu nyuma, atakuwa nyuma. Lakini nataka umtangulize Mungu awe number one, na wewe utaona mkono wa Bwana. Chukua hiyo namba mara moja, weka dhabihu, weka sadaka yako hapo, weka fungu lako la kumi hapo, na weke dhabihu yako hapo, na Bwana akubariki. Kwa hivyo wale mko nyumbani, fanya the same na Bwana akatende. Wale wengine tuko hapa, shika sadaka yako. Wale wengine tuko hapa, shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Sadaka ni tofauti na hiyo bahasha. Hiyo bahasha nitakuitisha, lakini sadaka utaweka kwa kikapu. Tusimame na sadaka yetu. Kama umeshika sadaka yako tayari, usimame na sadaka yetu tumtolee Bwana. It is so good kumtolea Bwana dhabihu yako. So good kumtolea Bwana dhabihu yako. Kwa hivyo simama na dhabihu yako. Tumtolee Bwana sadaka asubuhi ya leo. Kuna watu wengi wangetamani kutoa sadaka lakini hawapo, wako hospitali, wengine wako kwa mateso. Kwa hivyo wewe na mimi tumepewa nafasi tumtolee Bwana ili aendelee kusupply na uzima. Inua sadaka juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa nafasi ya kutoa sadaka. Ninajua wengi wangetamani lakini hiyo nafasi hawana. Asante kwa kunipatia nafasi hiyo kwa maisha yangu. Amen. Toa sadaka kwa hiyo kikapu unaiona, alafu bahasha nitakuitisha. Mtazamaji pale nyumbani, nataka niombe na wewe, ndio nikukaribishe wakati wa kukula Holy Communion tena. Naamini ya kwamba Bwana atakubariki. Nataka nikukaribishe mtazamaji kwa wakati wa kufanya ibada ya Holy Communion. Lakini kwa sasa nataka niombe na wewe kwa sababu ya kutoa sadaka yako na fungu lako la kumi, na Mungu naye akaweze kukubariki sana. Kwa hivyo pale nyumbani naamini ya kwamba umetoa sadaka zako, muamini Bwana ninapoomba na wewe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji, naomba neema na rehema yako iwe pamoja naye. Asante kwa sababu ya fungu la kumi, asante kwa sababu ya sadaka. Asante Mungu kwa sababu fungu la kumi hii ameamini na amepata mshahara wake na akaamua kuwa mtakatifu. Baba, asante kwa neema na rehema, ukambariki na ukatende miujiza kwake. Zaidi ya yote, mfalme wa falme, ninaomba neema na rehema ikaonekane, ushindi wako uwe pamoja nao. Asante kwa sacrifice ambao wanakutolea. In Jesus name. Amen. So mtazamaji, kwa dakika chache tu ninakuja kwako na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Kwa dakika chache tu naja kwako na neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Kumbuka ya kwamba kesho naelekea mlimani wa Jehova Jireh kwa sababu ya kuweka maombi kinyume na madhabahu ya kujirudia, na naamini ya kwamba kwako itakuwa sawa Na Bwana atatawala na utaona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo mtazamaji, kwa dakika chache ninakuja kwako wakati wa ndugu zako hapa watakapokuwa wakila Holy Communion. Kwa jina la Yesu, barikiwe, naja kwako sasa hivi.